Na hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuje tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Na hata sisi mnajua vile vile ni wanaume, tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue.
Ya mwisho, unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi.
Aliyekuwa mbunge wa Lugari na mwanasiasa maarufu Cyrus Jirongo amefariki dunia baada ya ajali mbaya ya barabarani asubuhi ya mapema katika eneo la Naivasha. Ajali hiyo ilihusisha gari yake ya aina ya Mercedes Benz na basi la abiria na ilitokea saa mapema asubuhi. Jirongo alifariki papo hapo kutokana na jeraha la kichwa alilolipata katika mgongano huo wa kichwa kwa kichwa. Cyrus Jirongo alikuwa mmoja wa wanasiasa wenye sauti kali na hadithi ya maisha ya kipekee. Aliibuka kisiasa kama kiongozi wa kundi la vijana ambalo lilikuwa na jukumu la kampeni ya urais ya Daniel Arap Moi. Alikuwa pia waziri wa maendeleo ya kijijini. Katika siasa alikuwa mtu mwenye nguvu, maarufu na mara nyingi akitambulika kwa kauli zake za uongozi wa vijana. Alijenga jina kama mwanasiasa ambaye akija mafuta kuzungumza juu ya masuala ya kitaifa. Asubuhi ya Jumamosi Disemba 13 saa 9 asubuhi, ajali mbaya ilitokea eneo la Karai, Naivasha. Jirongo alikuwa akielekea Nairobi akiwa peke yake kwenye gari ya Mercedes Benz akiwa anatoka Nakuru. Polisi ilithibitisha kwamba gari yake ilisababisha mgongano wa kichwa kwa kichwa na basi la abiria Climax Coach ambalo lilikuwa likielekea Busia na lilikuwa na abiria wapatao 65. Jirongo alipatwa na majeraha makubwa ya kichwa na alifariki papo hapo. Hakuna abiria wa basi aliuawa, ingawa baadhi walipata majeraha madogo na kutibiwa kwa mshtuko. Madereva wa basi hilo walisema kwamba Jirongo alitoka nje ya leni yake akijaribu kuepuka foleni. Hiyo ilisababisha mgongano mara moja ambayo hakuweza kuokolea kupitia hatua yoyote ya dharura. Mwili wa Jirongo ambao ulipelekwa Naivasha Sub-County Hospital Mortuary na baadaye uliahirishwa kupelekwa Lee Funeral Home Nairobi, huku familia na marafiki wake wakijikusanya kuomboleza. Kifo cha Jirongo kimesababisha taarifa za mashairi na rambirambi kutoka viongozi mbalimbali wa kimataifa. Rais William Ruto alielezea huzuni yake akimwelezea Jirongo kama mwanasiasa miongoni mwa wanaume wachache waliopigana maisha na changamoto bila kuacha tamaa.